Nyinyi Wajaluo, huyu Raila Odinga, Kasongo alisema ni mchawi, alisema ni mganga, alisema ni mtu ya fujo, alisema ni mtu ya kung'oa leri. Tukiwa pale Karatina, akasema atasafirisha Raila mpaka Bondo bila Raila kujua.
Alright, mtazamaji wangu, basi leo Bwana Rigathi Gachagua ama ukipenda former vice president Riggy G, kuna baadhi ya maneno ambayo ametamka na labda huenda ikaleta ikiibua hisia ya Wakenya wengi ama hata kufanya mkondo wa siasa uelekee upande mwingine. Utaungana nami kuwa aliyekuwa kiongozi wa ODM, hapa namzungumzia Raila Odinga, baada ya kifo chake mambo ilikuwa imeanza kutulia tulia, labda wengi tulikuwa tumeanza kusahau labda kifo chake na siasa nchini Kenya kuchukua mkondo mwingine, lakini kulingana na speech ama hotuba ya Rigathi Gachagua ya leo, kidogo Wakenya wataanza labda kuchukua tena mkondo mwingine wa siasa. Amesema kwamba ameonya jamii ya Wajaluo kuhusiana na uhusiano wao na Rais William Ruto, huku akisema kwamba Raila alikuwa na uhusiano wa karibu na marais waliokuwa hapo kitambo, Rais Moi labda walifanya handshake, Kibaki na Uhuru Kenyatta, na hamna kilichotokea, lakini tu pindi alipofanya handshake na Ruto na kidogo kidogo akaiaga dunia. Lakini pia amekumbusha kwamba Rais Ruto aliahidi kumsafirisha Raila Odinga hadi Bondo iwapo angepigiwa kura, na sasa anasema kwamba labda kutoweka ama labda kifo cha Raila ni labda kutokea na kifo cha Raila ni maneno ya Rais Ruto yanadhihirika hapo. Labda kuna kipande cha video nimekuandalia ukitazame, kisha nitakuwa nikirejea rejea. Lakini mtazamaji, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.
Nyinyi Wajaluo, huyu Raila Odinga alikuwa mkubwa wenu, alikuwa na handshake na Rais Moi na hakukufa, akakaa mzuri. Akafanya handshake na Mwai Kibaki, hakupata matatizo. Akafanya handshake na Uhuru Kenyatta, hakupata matatizo. Mjiuliza ni kwa nini amefanya handshake na Ruto, amepata matatizo, ameenda Sayuni. Nyinyi Wajaluo, huyu Raila Odinga, Kasongo alisema ni mchawi, alisema ni mganga, alisema ni mtu ya fujo, alisema ni mtu ya kung'oa leri. Tukiwa pale Karatina, akasema atasafirisha Raila mpaka Bondo bila Raila kujua. Nyinyi mnajua Raila amesafirishwa mpaka Bondo bila kujua kwa jeneza. Nyinyi Wajaluo mjiulize swali.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.